Serikali ilizielekeza halmashauri zote nchini kutenga fungu maalum kwa ajili ya mikopo kwa wanawake na vijana. Halmashauri ya jiji la Tanga imekuwa ni moja ya halmashauri mfano kwa kutekeleza agizo hilo kwa vitendo na kuyabadili maisha ya vijana. Fuatana na mwanaardhio wetu kwa taarifa zaidi.
Tanga maarufu waja leo warudi leo. Fungu la asilimia 10 ya mapato ya ndani linavyobadili maisha ya vijana hawa kutoka wasiwasi hadi wamiliki wa kiwanda cha ushonaji. Walihamasishwa kuchangamkia fursa ya viwanda katika falsafa ya hapa kazi tu, wakaitikia. Lilianza kama wazo lililowasilishwa na Lilian Chambi, mjasiriamali katika jiji hili la Tanga.
Kutokana na yale mafunzo niliyopata, pia nilisikia habari za mikopo kwamba kumbe ninaweza kuwa tajiri wa kutumia nini mkopo. Tukaambizana na wenzangu, twende tukamuone afisa maendeleo jiji ambaye anaweza kutupa mkopo. Tukaenda tukamweleza wazo letu. Baada ya kumweleza wazo letu, akalichukua. Baada ya kulichukua, akaenda na yeye kwenye ngazi za juu.
Afisa maendeleo ya jamii akalipokea na kuliboresha wazo hilo.
Walipokuja na wazo lao kwamba wanataka kuanzisha kikundi cha ushonaji, wao walikuja na kikundi cha ushonaji cha kawaida cha watu wachache. Kwa hiyo tukakaa pamoja, tukashirikiana na wenzetu wa idara ya uchumi ambao wanasimamia zaidi masuala maandiko na mkurugenzi tukamshirikisha. Kwa hiyo tukakaa kwa pamoja kama management tukaamua tuwawezeshe kiwe kikundi kikubwa.
Penye nia pana njia, wazo likazaa matunda.
Tukapewa mkopo wa shilingi milioni 100. Mkopo ule ndio umesababisha tukapata hivi cherehani ambavyo mnaviona hapa. Cherehani vilivyo hapa ni cherehani vikubwa, naweza nikasema kwa lugha ambayo ya kimitaani vya mwendo kasi. Mtaani tumezoea cherehani vya butterfly, vingekuwepo hapa hata ningewaonyesha. Butterfly ile ni cherehani kidogo sana, hata pesa yake ni ndogo, ukikinunua ni shilingi 200,000 kama na nusu. Lakini cherehani ambacho kiko hapa, tuna cherehani vya kushona kawaida vya cherehani kimoja kinauzwa milioni 1,300,000.
Ofisi ya biashara katika jiji hili inawaahidi kuwafikisha katika maonesho makubwa ikiwa kama mfano.
Kwanza watakuwa wanaenda kujifunza teknolojia mpya ambazo watakuwa wanakutana nazo kule kwenye maonesho, kwa mfano maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya SIDO. Kwa hiyo kule wataweza kuendeleza kuongeza ujuzi.
Mkurugenzi wa jiji la Tanga ndiyo hasa mwenye kutekeleza haya.
Halmashauri ipo pamoja na taasisi zingine za serikali, tuseme kwa maana ya kwamba serikali nzima tena ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipo kwa ajili yao, na ndiyo maana tumekuwa na mabadiliko makubwa ambapo huko nyuma hayakuwepo.
Huu ni mfano wa kuigwa, fedha za mapato ya ndani zinavyochangamkiwa na kubadili maisha ya vijana kuwa mabadiliko makubwa yaliyoakisi sauti ya serikali katika kuiwezesha jamii. Amini Anthony Mgeni, TBC Aridhio.